Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo tena nimekuja tena hapa tuongeleshane kuhusu mambo ya ndoa, na hii ninaongea na wamama, mama ambaye yeyote ameolewa na yule anataka kuolewa. Majina ni Mchungaji Jane wa Muthenya, na Mungu amenirehemu kuongea vitu kuhusu ndoa, kuhubiri, kuimba na mambo mengi tu. Kwa hivyo mtazamaji, na kukaribisha mahali hapa katika YouTube channel yangu ili tushauriane mambo ya ndoa. Nataka kuongea na wamama. Leo naongea na wamama, siku ingine nitaongea na wababa. Niwaambie wanawake wanapenda nini. Lakini leo nataka kushauri wamama waliye ndani ya ndoa ili wasaidike. Na kabla sijafanya hivyo, nataka kuomba. Na hii kipindi inaitwa Tushauriane kwa wanandoa. Kwa hivyo nataka kuomba, maana ni Roho wa Mungu huwezesha mtu kunena na kukubalika pia. Tuombe. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, ni asante kwa ajili ya siku ya leo ambao uliweka wewe Bwana kabla ya misingi ya dunia hii. Nilijua leo nitaketi hapa na nitaongea mambo ya ndoa na wanandoa. Wewe ni Mungu, wewe ni Bwana. Tawala Roho wa Yesu ili tuweze kukubalika mbele zako na ndoa zetu zikaimarike. Nitumie kama chombo napoenda kuongea kuhusu ndoa, na ni katika jina la Yesu Kristo na kualika uwe pamoja nami, na ni kwa Yesu aliye Bwana nimeomba na kuamini. Amen and amen. Nataka kuongea na wewe ambaye ni mama uliye ndani ya ndoa. Huyo mume aliyekuoa ni mume wako na mko mwili moja. Na katika safari ya ndoa watu huanza vizuri na wanafikia mahali unajikuta umemboeka. Aidha ni maneno ama kitu umetendewa ama umetendeana. Wamama katika Biblia tunaitwa wasaidizi. Msaidizi ni nani? Kuna mtu, tukienda kwa mjengo, kuna mjenzi. Na kukiwa kuna mjenzi, kuna wale watu huleta matofali, yule anakoroga simiti analetea fundi anajenga. Sisi wamama ni wasaidizi ndani ya ndoa ili tusaidie mabwana zetu. Huyo mume uliye naye kwa nyumba ambaye ni mume wako, ni baba ya watoto wako, huyo mtu hawezi bila wewe. Kwa nini? Ndio maana alikuja akakuoa wewe mama. Na ukisoma katika maandiko, mwanzo wa mtu, Mungu aliumba Adamu na akamweka na wanyama, na haikufika Mungu akaona huyu mtu ako na upweke, akamlaza, akamtolea ubavu. Na maandiko husema hiyo ubavu Mungu aliumba mwanamke na akamuita Hawa, Eve. Na Adamu alipomwangalia alimpenda. Aliona afanani na wanyama wote, akampenda na akasema, hizi ni nyama za nyama zangu, ataitwa nani mwanamke? Kwa hivyo nataka kukuambia hivi mama, uliye ndani ya nyumba yako, chukua nafasi yako, kalia kiti cha umama.
Najua mama, sisi ni watu wa kuchoka na vitu. Maybe unaambianga bwana hivi na anakataa. Hakuna mtu ajui mume wake. Saa hii mi najua yule wangu vile anapenda. Nikitaka jioni tukosane tu, kuna kile nitaongea tukosane kabisa. Nikitaka kumrudisha tu kwa njia nitamrudisha. Kuna kile nitamwambia na nikimwambia atarudi kwa njia. Mama, swali yangu ni, mume uliye naye ulimsoma? Ulijua kile anapenda? Ikile anapenda kuambiwa maneno mazuri, huyo wako lea hivyo, muongeleshe maneno mazuri. Hata akija amekukasirikia, amekasirika na huko wanaume wako tu tabia zao. Mtu unaweza kuachana na bwana wako asubuhi aende kazini, mliachana vizuri, lakini jioni akikuja ataingia hiyo kwa nyumba ushindwe. Na mama ambao si mwerefu anaanza kumwambia umeshinda huko ukicheka na watu, ukiingia hapa ni nini, hutaki kutuona. Soma mume wako akiingia na hizo tabia, usiwe na wakati na hizo tabia. Mkaribishe nyumbani, mwambie mume wangu karibu nyumbani. Aketi umwangalie, kile uko nacho ikiwa ni maji mpe, ama kachai, kile anapenda. Kuna wanaume wanapenda wakiingia kwa nyumba ni kukunywa kajuisi ama kahawa ama majani ama chai. Yaani kuna kila mtu ako na tabia zake. Kuna wengine ni katunda ama kukaa tu, apende TV. Yaani kuna kila mtu tabia. Soma mume wako, na ukimsoma mume wako ishi naye vile alivyo. Maana ndoa si mashindano. Ndoa si mashindano. Na wanawake niwaambie hivi, unaweza kujisacrifice sana kwa mume, lakini yeye hayuko hivyo. Usilaumu na usidai ati nakufanya na kunini. Kuwa mjenzi tu, msaidie, msaidie, muongeleshe vizuri. Kile kingine mama, wanaume wanapenda mwanamke msafi. Siku moja we mama umeshinda kwa nyumba hapo kwako, na ukiwa hapo umeshinda tu vile umevaa vile unataka. Siku moja mama, acha nikushauri na nikuchanue. Ngojea bwanako akikuja, enda uoge vizuri, uvae ile nguo nzuri, uchane kanywele kako. Na ukae hapo kwa nyumba tu. Akiingia akukuta uko very smart, atakuuliza umetoka wapi? Kwa sababu gani? Wivu. Wanaume wanatakanga wanawake wenye wanakaa tu kwa nyumba na anaona hujui chochote. Lakini chanuka, vaa vizuri. Mume akiingia hivi aangalia kuta umechana kanywele kako vizuri, umeoga, umevaa ile dress mzuri, yani mbabaishe mume. Hapo tu mbabaishe. Ni wako, si wa mtu mwingine. Juu hakuna mwanamke si mrembo. Sisi ndio tunajiachilianga. Urembo si kujipaka makeup, ni sura yako na usafi na vile umedress. Nunua nguo inakufana. Nunua nguo ya shape yako. Vaa. Shukwa mshuko wako. Mishuko iko tu mami. Huwezi niambia ati ukule na ukatae kushukwa. Kuwa smart. Nywele yako chana. Ukisikia bwanako ukichana nywele plain ndio anapenda. Utasikia tu. Ukishuka hii mchukue na leo uko smart. Hiyo amekwambia hivyo, kaa kwa hiyo. Uende ushukwe ingine anyamaze, muulize leo nakaa aje, kwambie smart. Yaani ishi vile mume wako anataka. Ni kwa nini unaishi vile anataka? Si utumwa, ni kumuwin. Wacha nyumbani kuwe mahali kwa amani. Ingawa nikiongea hivyo wamama hamtanipenda, mnataka itoshane. Haiwezi toshana. Haiwezi toshana. Mwanaume ni mwanaume. Na wao hawashindangwi. Wanaume wa kuwaweza ni Mungu mama.
Uwezani na huyu mwanaume, utapiga kelele, ataenda nje huko akatembee. Utapiga kelele, utaachwa bila sukari. Utapiga kelele, utanyimwa kila kitu. Maana mwanaume anapenda mwanamke msafi na mrembo. Ukitembea tu hivi na yeye anajivunia. Akiambia tu huyu ndio mke wangu, anapenda. Kile kingine mwanaume anapenda ni heshima. Pea mume wako heshima mama. Heshima ni nini? Usimtoe nje kwa watu wako kabisa. Usiongee mambo yenu nje unless kwa mshauri wenu wa nyumba, mshauri wenu wa ndani, yule aliye na nia nzuri katika marriage yako, yule anawatakia mema. Mama yenu, kuna mama ya mtu sana sana wa kiroho, baba wa kiroho. Kuna mababa, kuna baba wa kiroho, kuna mama wa kiroho. Hao ndio watu ambao unaangalia unasema huyu ni mamangu wa kiroho, huyu ni babangu wa kiroho, tumelemewa hapa, tusaidie tu, tusaidie. Si mama ukasaidiwe peke yako, si mume ukasaidiwe peke yako. Na nyinyi hamjaokoka, mabwana wajaokoka. Upendo si kuokoka. Penda mume, kuwa msafi. Create nyumba yako iwe mahali kwa mume akitoka nje anafurahia. Penda mume wako. Ewe mama mdogo, wale mliolewa mko na miaka 5, miaka 2 kwa ndoa, penda mume wako. Mpe nafasi ya kwanza katika maisha yako kwa nyumba, maana ndoa ni mtu na mwanaume na mwanamke. Mpende. Muone ndiye mtu wa karibu. Imagine wewe, we mama tu nikwambie, ulitoka kwenu ukaingiana na huyu mtu na mko nyumba moja, mnaishi nyumba moja, uendangi kwenu. Utakataa kumpenda upende nani? Na wale mnapenda watu wa kwenu sana, watu wa kwenu wachana na wao. Hiyo ni third party. Penda mume wako. Mwanaume anapenda kupendwa na anapenda heshima. Biblia inasema wanaume wapende wake zao, nao wake wanyenyekee mabwana. Kuna maandiko ingine inasema, enyi wamama wazee, mwafunze wamama wadogo kupenda mabwana zao na watoto wao. Penda mume wako, penda watoto wako. Hiyo ndio jamii uliye nayo, na hiyo ni godly. Kwa hivyo mama, usijiachilie. Oga, vaa nguo yako smart. Huwezi kosa nguo mbili tatu smart. Una mix nguo hata kama ni mtumba yako, unainyosha, unafua, unavaa. Ikiwa umetobolewa masikio kama hii yangu, naweka tu earrings. Ziko za bei rahisi. Bwana akikuangalia anaanza kushindwa, huyu mtu wangu kumbe amechanuka. Amejua nini? Sasa atarudi kwako with force. Ataanza kukutunza. Lakini ukijiachilia tu mama, vile uliachwa asubuhi, uko na kile ki-t-shirt cha inaitwa nini? Hizi wanasiasa hapa. Umevaa tu katiba 2010. Huyu bwana atakuangalia hivi na huko nje, kumbuka ametembea akaona watu. Akaona wanawake wako na nywele wamejiweka vizuri, wakitembea akapendezwa. Wanaume ni wawindaji, mawindo. Wanawake, mama mliolewa, huyo mume wako ni wengi wanamuona, wanamuita ako handsome, wanamwambia vile ako smart, wanamwambia maneno mazuri, anachekeshwa. Siku moja mume wangu tu hey, alikuja akaniambia kuna mtu barabarani, msichana akamwambia vile ako handsome. Wa? Akaniambia vile anaambiwa anacheka vizuri.
Na sikuwa na shida, nikacheka nikasema okay. Kamwambia na kweli unachekanga vizuri. So hiyo umeambiwa, si umwambie wewe. Weka mume wako smart. Mama angalilia mume atavaa nguo gani. Mimi kuna kitu nachukia sana. Wale wa mama, hujui bwana alivaa nini. Nguo ile ya jana ndiye amerudia. Hujui shati yake iko wapi. Hujui socks ziko wapi. Jamani, mama kuwe na oda. Hata kama kanyumba ni kadogo, fulia bwana, mkunjie. Mkunjie tunguo twake vizuri. Hata kama hakuna nafasi, weka kwa maji, anika, mkunjie. Weka shati zake mahali pazuri. Wale wako na hanger, weka kwa hanger. Viatu zake, socks. Hata kama atakuwa peke yake kwa nyumba, ukiwa umeingia shughuli, atachukua nguo na atavaa na atatoka akiwa smart. But we mama tu, hujui bwana aliamka saa ngapi, hujui kuliendaje. Chako tu ni watoto wangu, watoto wangu, hatuna chai, hatuna mkate. Kwani huyu si mwana wa mtu? Mwana wa mtu. Ulipewa mwana na mamake, akakuachanisha na mwanae kijana, ukachukua ni wako. Baba fulani. Hii, tutunze vijana wa wenyewe, tuwasaidie. Bwanako ikiwa ni wa kuongea vibaya, mkiwa wawili mwambie baba, hii ukiongea hivyo watakuaibisha, utaibika tu. Hii mtu aongeangi hivyo, hiyo ni ya kwenu wakati mko bedroom mko. Unamwambia hii hapana. Ama mko peke yenu karumu, usimuulize unaongeanga aje mbele wa watoto, umepanda watoto nini? Kudharau baba. Na enyi wa mama, funikeni mabwana. Awe ako na pesa awe hana. Ukiitishwa kitu, wacha niitishe baba yenu. Pitia huko, pewa pole pole. Waambie hii baba ndiye amepeana. Mpe mabwana jina kwa watoto. Tuwaheshimu mabwana. Mama kuwa smart. Kile kingine kwa mume, shibisha bwanako. Pigia mume chakula. Pika chakula ile bwana anapenda. Usiniambie ati anapenda nyama hajaleta nyama. Hawezi penda nyama akiwa aleti. Hiyo ni uongo. Mwanaume apendangi kile hawezi afford. Wanawake ndio wako tuko hivyo, tunapenda na hatuna. Mwanaume akikwambia ni wanyama utakuta nyama iko. Kwa hivyo wamama, make sure mume wako amekula, ameshiba, pika chakula. Hata kama uko na house girl, simamia hapo uangalie. Kila kitu kitengenezwe vile bwana anapenda akikula mume wako, akishiba. Na umkalie hapo mkule. Usiniambie wako anachelewangwa. Ni sawa tu akuchelewa. Tutaomba atakuja mapema. Usikae tu maid. Msichana wa kazi apike chakula mpaka we hujui inaonja. Mzee anasema hiyo haina chumvi, hiyo haionji kitunguu. Mama, we ni manager, manage kila kitu kwa nyumba. Manage kila kitu kwa nyumba. Kalia mzee mkule, ashibe. Akishiba unajua kweli niko sawa. Kuwa na wakati na mume wako. Na leo naongea na wamama, siongei na wababa. Tutakuja huko kwa wababa, sitaki kuchanganya message. Kuwa na wakati na bwanako. Uko kazini, kanafasi kale kadogo keti na yeye. Muongee, hata kama we ni muombaji. Take time. Ongea na bwanako. Mkiamka asubuhi muulize umeamkaje kikwenu. Mwambie hata kama umelala hapo. Umeamkaje? Kwangu mi husema. Mimi huamka mapema kuomba. Nikiomba naandaa chai, naweka kwa meza, mama nakusaidia tu. Naweka chai kwa meza, napaka mkate, naweka, nafunikia na serviette, na ninajiandaa naenda kazini.
Mara nyingi naendanga kazini mapema na narudi kwa nyumba. Si kwa hiyo sitaongea kuhusu kazi yangu, wale wanajua sawa. Lakini utakuta nimeweka nguo vizuri, shati ziko mahali pamoja, longi, socks, viatu kuna mahali zimepangwa. Hata kama ni mbili tatu asianze kutafuta uvunguni. Akiamka ni chai anakunywa na anavaa na anaenda. Na ana kila kitu, hakuna kugongana. Mama, make sure majukumu yako kwa mume umeyatekeleza. Na huyu mume, wanaume tu ni kama hao katoto kako kandogo, situkani mtu. Mwanaume ukimnyenyekea, au ni unampea time, au ni unampenda. Wamama, pendeni mabwana zenu. Maandiko inasema wanaume wapende. Hiyo tutakuja tu kuongea. Penda bwanako, mnyenyekee. Msikize. Mpee time. Akikwambia kitu hata kama unasikia si kizuri, mpee time. Aongee, aongee, akimaliza umwambie baba, lakini nilikuwa naona hii na mimi yangu ni unaonaje? Yaani kuwa mwerevu, utamuwin. Kile kingine wa mama, support miradi ya mume wako. Akikwambia nataka tufanye, simama hapo, muulize unataka nisaidie aje. Wamama wengi kukitajwa hivi wanaona ni pesa anaitishwa. Kwani ni dhambi kuipea mume pesa mfanye miradi? Si dhambi. Saidia. Maana chochote mwanaume anafanya kwa nyumba yake, anafanya kwa sababu ya watoto wake na mke wake. Kwa hivyo leo wamama, tumejifunza mawili matatu kuhusu ndoa. Kuwa msafi, kaa smart, vaa nguo zako, kuwa smart, vaa vizuri. Hata wewe ukitokea hivi huwezi kosa nguo mbili tatu. Hata kama ni mtumba una mix. Mix and match. Kuna kitu kinaitwa hivi. Mix and match. Angalia hii. Hii nguo yangu hapa juu ni kitenge na hii ni kitambaa. Mix and match. Unaweza kuvaa skirt ya black na ununue shirt ya white. Unakuwa uko smart.